Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wa mkoa wa Geita hususan jimbo la Bukombe mwaka jana walivyogawiwa mbegu na pembejeo, mbegu zile hazikuota na waliahidiwa kupewa fidia, hawakupewa. Na sasa wanaogawa mbegu ni wale wale waliowatia hasara mwaka jana. Je, serikali inawahakikishaje wale wananchi kama zile mbegu hazitaota, ni nani ataingia gharama ya kuwafidia? La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia kubwa ya jimbo la Geita vijijini linategemea sana uvuvi. Kumekuwa na operesheni nyingi sana za kukamata wavuvi na mitego midogo midogo na kuchoma mitego yao kwa wakuu wa wilaya. Je, serikali inafanya operesheni lini kwenye viwanda vinavyotengeneza vinafahamika na makontena yanayoingia badala ya kwenda kuwasumbua wale wavuvi maskini?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Waziri muhusika.
Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Ni kweli katika misimu miwili ya nyuma mfululizo kuna baadhi ya mbegu ambazo ziligawanywa na mfuko wa kuendeleza zao la pamba kupitia jina mbalimbali ambazo hazikuota, na hasa mbegu ambazo hazikuota ni zile ambazo zilikuwa zimenyonyolewa nyuzi, na utaratibu ulifanyika wa kujua ni nani aliyekuwa amefanya kosa, kwa sababu bachi hizo hizo kuna maeneo ziliota vizuri na kuna maeneo mengine hazikuota vizuri. Kwa hivyo wataalamu waliingia katika kutafiti ni kitu gani kimesababisha mbegu ambazo zimezalishwa sehemu moja maeneo mengine zisiote na maeneo mengine ziote. Kwa hivyo ziko sababu mbalimbali, zingine zikiwamo za upandaji usiokuwa sahihi wa hizo mbegu, lakini ziko pia mbegu ambazo zilibainika kwamba wakati zinanyonyolewa wauzaji wa hiyo pamba walikuwa wamezimwagia maji ili kuongeza uzito pamba yao, kudanganya katika ununuzi na hivyo kuzifanya zipoteze ubora hata wakati zimenyonyolewa. Kwa hivyo hili jambo ni complex ili kujua kwa ukweli kwamba kosa ni la msambazaji au kosa ni la aliyezinyonyoa au kosa ni la mkulima aliyeuza mbegu ambayo ilikuwa imemwagiwa maji. Tutakapokuwa tumejiridhisha exactly aliyefanya hilo jambo ni nani, huyo ndiye tutakayemchukulia hatua. Kuhusu operations zinazoendelea nchi nzima kwenye uvuvi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hili swali sio mahali pake, lakini nitalijibu kama ifuatavyo. Uvuvi haramu tutaushambulia na kupigana nao vita popote utakapojitokeza na kwa namna zote. Kwa hivyo hatukomei katika kukamata wavuvi wenye nyavu, isipokuwa tunakwenda kwa wazalishaji, wasambazaji na waingizaji wa hizo zana haramu nchini. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, umeona tumekamata viwanda wanaozalisha hizo nyavu haramu, tumekamata maroli ya wanaosafirisha, tumeingia kwenye maduka mahali zinakouzwa na tunawakamata wavuvi wenyewe wanaotumia hizo zana haramu. Tunataka kwenda hatua zaidi, kwamba sasa tunaanzisha utaratibu wa kwenda na mashua huko huko ziwani, tutawahukumu huko huko wale tutakao wakuta wanatumia zana haramu. Na humu mabarabarani kama agizo lilivyo la mkuu wa nchi, tukikamata wewe na maroli tunakushtaki na kuconfiscate kila kitu ulichonacho.
Mheshimiwa Chegeni, jiandae Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Napenda tukuuliza swali dogo kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa kuwa bodi ya pamba muda mwingi iko Dar es Salaam na makao makuu yako Dar es Salaam, na kwa kuwa mkoa wa Simiyu ndio mkoa unaoongoza kulima pamba hapa nchini, je, serikali inatoa tamko gani kwa wakulima ambao wamekuwa wakipata mbegu hizi Na madawa ambayo hayawasaidii na wala hawapewi fidia. Ni lini bodi hii sasa itahamia katika mikoa ambayo inazalisha pamba?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Chegeni kama ifuatavyo. Tayari Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi ameshatoa agizo la bodi ya pamba kuhamia Mwanza, na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba wanatakiwa wamehama kabla ya tarehe 10 mwezi huu.